Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Hesabu sura 16 mstari wa 28 mpaka 35. Hesabu sura 16 mstari wa 28 mpaka mstari ule wa 35. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe, kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wale hai, ndipo mtatambua kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo walipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Kwa hiyo ilikuwa ni watu 250 ambao walikuwa wanashindana na Musa kwamba haiwezekani wewe Musa kila siku nchi ikapasuka ikawameza wakatumbukia kwenye kama shimo, alafu moto ukawafuatilia huko, nchi ikajifunga tena upya. Sasa baada ya pale kilichotokea, watu 250 wamekufa ghafla. Kukatokea makundi kama ilivyokuwa kawaida tu, kunapokuwa na jambo limetokea, watu wanaanza kutengeneza makundi. Watu wakaanza kutengeneza makundi ya kunung'unika na wakaanza kumlaumu Musa na Haruni. Wakasema hapa Musa na Haruni ndio wamekuwa sababu ya watu hao wamekufa, wamewaua watu wa Bwana, Musa na Haruni. Kwa nini imekuwa hivi? Musa na Haruni, Musa na Haruni. Watu wakaanza kulalamika kwa ajili ya wale watu ambao Bwana aliwashukia. Hasira za Bwana zikahamia juu ya hao watu waliokuwa wananung'unika. Sasa wakafa watu wengi zaidi kuliko wale 250. Kwa hiyo kesi hii haikuwa ya kwao, lakini kwa sababu sasa ya mambo yaliyotokea, wao wakaona, kwa nini, kwa nini, kwa nini jambo hili? Mungu siku zote anakuwa upande wa mtumishi wake. Kama ukisoma Biblia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, siku zote Mungu anakuwa upande wa mtumishi wake. Huyu Musa mmoja, kumpata Musa ilikuwa jambo rahisi. Ilibidi Mungu amfundishe Musa nyikani miaka 40 kabla hajamtuma. Miaka 40. Alafu ndipo anaambiwa sasa aende akawatoe wana wa Israeli katika utumwa wa Misri, akakabiliane na Farao ambaye alikuwa anajulikana jinsi ambavyo hakuwa mtu wa mchezo. Musa anatumwa, ilikuwa ni shughuli pevu.
Leo watu wanainuka juu ya Musa, wanafikiri atakuwa upande wako. Mungu atakuwa upande wa Musa. Na hivi wakakusanyika wengine wengi, wanasema kwa nini watu wamekufa? Kwa nini? Kwa nini? Nafikiri Musa ameua. Musa ameua watu wa Bwana. Tuangalie ilikuwaje. Hesabu sura ya 16 mstari wa 41 mpaka 50. Hesabu 16 mstari wa 41 mpaka 50. Baada ya watu wale kuwa wameangamizwa, ardhi imepasuka, imewameza jana yake. Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Ninyi mmewaua watu wa Bwana. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Yaani ukishaona tu utukufu wa Bwana umeshuka hapo, ujue Mungu amekasirika nalo neno. Kwa hiyo wakati wananung'unika hapo, utukufu wa Bwana ukaonekana, na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. Musa akamwambia Haruni, haya. Yaani waambiwa waondoke pale, lakini Musa kwa jinsi ambavyo alikuwa ni huruma mno, akapomoka kifudifudi, basi kwamba akaanguka akaanza kuomba. Maana alikuwa anaijua hasira ya Mungu. Yeye alichofanya pale, akapomoka kifudifudi, akaanza kuomba. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka, uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyia upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akakishika chetezo kama Musa alivyosema, akapiga mbio, akaenda katikati ya mkutano, na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Yaani ni maombi hayo. Akasimama kati ya hao watu waliokufa na hao waliokuwa wangali hai, tauni ikazuiwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700. Yaani dakika tu hizo ambazo Musa ameanguka, anamwambia Haruni, kimbia haraka, kachukua chetezo, tia moto madhabahuni kule, alafu haraka kimbia katikati ya mkutano, weka uvumba, wapatanisha hao watu na Mungu. Amekimbia haraka namna hiyo, amewahi. Bado watu 14,700 wamekufa kwa tauni. Sio siku moja, hizo ni dakika, ni dakika. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Haruni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema ya kukutania, hiyo tauni ikazuiwa. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo tauni ilikuwa inawachiliwa wakati ghadhabu ya Mungu ilipokuwa inashuka kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya maovu. Ndio maana tunaweza kuona hata wakati ule wa Nuhu, Mungu aligairi kwa nini amewafanya wanadamu juu ya uso wa nchi, kwa sababu ya maovu ambayo wanadamu walikuwa wanayafanya. Kulikuwa na uovu wa kupitiliza ambao ulikuwa unaendelea wakati ule wa Nuhu. Mungu akahuzunika, kwa nini amemuumba mwanadamu? Kwa nini amemfanya mwanadamu? Mungu akagairi. Mungu huwa anagairi. Hata kama ni Mungu ambaye alisema atatutendea mema, ikiwa tutafanya maovu, Mungu huwa anagairi hayo mema alikuwa amesema.
Aligairi wakati wa Sauli, akamwambia, ijapokuwa nalikuwa nimesema nyumba yako itatembea mbele zangu milele, lakini jambo hili na liwe mbali nami tangu sasa. Nitamheshimu anayeniheshimu, naye anayenidharau atahesabiwa si kitu. Akaambiwa hivi Sauli. Ndipo Mungu alipogairi kumfanya Sauli kuwa mfalme, akamtoa na nafasi yake akaichukua Daudi. Mungu huwa anagairi. Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Sasa anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Unaweza kuona jinsi ambavyo maovu yetu yanaweza yakawa sababu ya hasira ya Mungu kuwa juu yetu. Ndio maana ndugu zangu, sisi ambao hatukuwamo nyakati hizo, tunasoma katika Biblia imeandikwa hivi. Haya yameandikwa ili kutuonya sisi. Usione tunafanya uovu alafu inaonekana ni kimya, ni shwari. Sio shwari, sio kimya, wala hakuna uponyaji hapo. Hakuna uponyaji hapo. Sura hiyo ya 6 Mwanzo mstari wa 11 mpaka 13. Sura ya 6 hiyo Mwanzo mstari wa 11 mpaka 13. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Hapa ndipo Nuhu alipokuwa ameelekezwa afanye safina. Sasa hebu waza, ikiwa wakati wa Nuhu Mungu anasema kwamba dunia imeharibika mbele zake, dunia imejaa dhuluma, kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani. Hebu jaribu kutafakari wakati tulio nao, dunia imeharibika kiasi gani? Dunia imejaa dhuluma kiasi gani? Wanadamu tunafanya maovu leo kiasi gani? Mimi naweza kusema ni zaidi ya wakati wa Nuhu. Dhuluma na uharibifu na jinsi ambavyo wanadamu tumejaribia njia zetu wenyewe wakati huu tulio nao sasa ni zaidi ya wakati wa Nuhu. Ni zaidi ya hata wakati ule wa Sodoma na Gomora. Maovu yamekuwa mengi kwa namna ambayo imepitiliza, na Mungu huyu huyu asiyebadilika, huyu huyu ambaye anatuambia tukumbuke mambo ya zamani za kale, yeye huyu Mungu ambaye anasema kwamba hakuna mwingine aliye kama yeye, ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Huyu Mungu hawezi kunyamaza kimya katika dhuluma na maovu yaliyokithiri sasa duniani. Haiwezi kuwa kimya, haiwezekani. Lazima Mungu atachukua hatua. Lazima. Hebu tuangalie kwanza ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Mwanzo sura ile ya 18. Mwanzo sura ya 18 mstari ule wa 20 mpaka 22. Alafu tuangalia sura 19 mstari wa 12 mpaka 15. Mwanzo 18 mstari wa 20 mpaka 22. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao Shuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Dhambi zinalia mbele za Mungu. Kwa hiyo zinapokuwa ni nyingi na zimeongezeka sana, kile kilio kinakuwa ni kikubwa. Na Mungu anasema sasa nitashuka nione kama kiasi cha kilio kinachonijia, na kama sivyo nitajua. Ndipo akatuma wale malaika wawili ambao walianza kupita kwa Ibrahimu, wakambariki Ibrahimu, wakamwambia majira kama haya mwakani Sara atakupatia mwana. Walipotoka pale wale malaika wakaongoza njia wakaelekea Sodoma na Gomora. Walipofika Sodoma na Gomora, walipofika Sodoma, kama unakumbuka, ilikuwa jioni. Ilipokuwa jioni, wanaingia pale mjini, Lutu akawaona na akaona kwamba watu hao ni wageni, akatambua kwamba ni wageni. Baadaye akawaendea kama, ndugu zangu, kama nimepata kibali machoni penu, naomba karibie nyumbani kwangu, mje tu kupumzika, alafu kesho mtaendelea safari yenu. Mtu akiwa ni mwema ni mwema tu, na ndivyo alivyokuwa Lutu. Wale watu wakamwambia hapana, sisi we tuache tu, tutaangalia wenyewe mambo yetu. Akamwambia hapana. Akawabembeleza sana. Baadaye wakakubali, wakaenda nyumbani kwa Lutu. Lutu hakujua kwamba watu wale walikuwa ni malaika ambao walikuwa wametumwa kwa ajili ya kuja kuangamiza Sodoma na Gomora kwa moto na kiberiti. Lakini usiku ule wakaja wanaume wa mji ule wa Sodoma katika nyumba ya Lutu, wakagonga. Lutu alipofungua wakaambia, wewe, sisi tunataka wale wageni ambao wameingia humu ndani. Na kwa nini watu hawa wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu ambao wameharibika kwa tabia na kwa matendo yao, na walikuwa na tabia ya kwenda kinyume wanaume kwa wanaume. Sasa wamekuja malaika wa Bwana waliotumwa na Bwana, yani ndio ushahidi wa mwisho. Sasa wanawataka malaika wawatendee vibaya namna hiyo. Akawa anabishana nao pale huyu Lutu. Baadaye malaika wakaona kwamba huyu hawezi kumudu, ikabidi wao wenyewe wamuingize Lutu ndani kwa uwezo na nguvu zao, wakafunga mlango, wakamwambia Lutu, nao jamaa na ndugu na watoto wako katika mji huu mkwe, watoe katika mji huu sasa hivi, sisi tumetumwa kuja kuharibu mji huu. Na ndivyo ilivyokuwa. Lutu na familia yake baada ya kuondolewa, mji ule ukanyeshewa mvua ya moto, ukateketea, hakuna mtu aliondoka. Sasa utawaza, ikiwa Mungu alikuwa na hasira na mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya tabia zao, matendo yao maovu, je, tukijilinganisha na sisi wakati tulio nao, hali ikoje? Hali ni mbaya zaidi sasa hivi kuliko ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Huu ndio ukweli. Imefika mahali sasa hivi kulawitiana ni jambo la kawaida. Ulawiti imekuwa ni kawaida. Zinafungwa ndoa sasa za wanaume kwa wanaume. Serikali kabisa zinahalalisha kwa sheria kwamba ni ruhusa na tena ni haki za mwanadamu kadiri vile mtu anavyopenda yeye mwenyewe.
Kwamba anataka kumwoa mwanamke au anataka kumwoa mwanaume, anataka kuolewa na mwanamume au anataka kumwoa mwanamke mwenzie. Sheria zimepitishwa na serikali zinazohusika za wanadamu, mabunge kabisa, watu ambao wamechaguliwa kuwa ni wabunge wanaotunga sheria, wameaminiwa na wananchi, wanakaa bungeni, wanapitisha sheria ya wanaume kuoa wanaume wenzao, wanawake kuoa wanawake wenzao, jambo ambalo ni machukizo mbele za Mungu. Kuna uovu gani mbaya mkubwa kuliko huu? Kuliko huu? Kuna uovu mkubwa mno ambao unaendelea katika wakati wetu huu tulio nao, zaidi ya mambo yaliyokuwa yanatendeka zamani. Mungu hawezi kukaa kimya. Hawezi kukaa kimya. Kama alifanya hivyo nyakati za Sodoma na Gomora, kama alifanya hivyo wakati wa Nuhu, akasema dunia imeharibika. Dunia sasa hivi imeharibika, haijaharibika? Dunia ya sasa imeharibika, haijaharibika? Tunasikia habari nyingi mbaya kwenye vyombo vya habari kila siku, kila siku, na tunadhani kwamba sisi tunaweza tukawa salama. Haiwezekani, kwa sababu mambo haya yamekatazwa. Mungu amekataza. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 10. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Sasa haya yote ambayo yanatajwa hapa leo ni mambo ya kawaida katika jamii. Wafiraji leo ni kitu cha kawaida katika jamii. Walawiti wengine mpaka ndani ya ndoa zao bado wanafanya mambo haya. Wewe unafikiri Mungu atakaa kimya? Mungu lazima atakasirika tu. Udhalimu umezidi, maovu yamezidi, dunia imeharibika. Na namna hiyo tusitarajie mema kwamba yatatokea. Lakini sio hiyo tu. Mambo haya ambayo unatarajia kwamba yatafanyika nje ya kanisa yako ndani ya kanisa. Watu wanaoitwa watu wa Mungu na wameokolewa ndani ya kanisa wanafanya haya mambo, wanafanya huu uovu. Utaponaje? Tukumbuke mambo ya zamani, wenzetu wa zamani walipona. Mungu ni yeye yule, huyu huyu wa zamani ndio Mungu wa sasa. Tutaponaje katika haya? Alafu bado katika haya yote tunasema Mungu atubariki. Yaani huwezi kufikiria. Tutaponaje? Kanisa litaponaje? Watu wa Mungu tutaponaje? Ikiwa Sodoma na Gomora haikupona, ulimwengu wa mwanzo haukupona, waliotutangulia hawakupona, Mungu aliwaacha, wengine aliwateketeza kwa moto, wengine aliwatesa, wengine akawaacha wachukuliwe nyara, watekwe nyara. Sisi tunaponaje katika hali kama hii? Tunaponaje? Biblia inasemaje? Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Angalia Waebrania sura ya 4 mstari wa 13. Hakuna kisichokuwa wazi. Mambo yanayofanyika sasa hivi sio kwamba Mungu haoni, anaona. Na kwa sababu anaona, leo watu Kwa nini mabaya yanatokea? Waebrania 4:13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Biblia inasema aliye na mambo yetu. Hakuna kisichokuwa wazi mbele zake. Vitu vyote vi utupu mbele zake. Anaona kila kitu, anamuona kila mmoja wetu hapa. Ni Mungu anayewaona wanadamu wote, wala hakuna kisicho wazi mbele zake. Leo ndugu zangu, kuna uovu wa kupindukia. Ni mtu ambaye hamjui Mungu tu ambaye atashangaa kwa nini leo tunaona mambo kama corona. Corona sijui ya kwanza kupita, corona ya pili, na mimi ninaamini kuna zingine zinakuja. So long uovu upo na unaendelea, Mungu hatalegeza mkono wake kabisa. Hii ni kanuni yake Mungu, haikuanzia kwetu sisi, imeanza tangu zamani za kale. Wanadamu wakati wowote uovu ulipokuwa unaongezeka, kilio chake kimezidi mbele za Mungu. Hata anasema kwamba na tuone kama ndivyo jinsi ilivyo, na ikawa hivyo. Sodoma na Gomora haikupona, haikupona. Wakati wa Nuhu haukupona, haukupona, haukupona. Biblia tunazo. Mungu ana upendeleo? Mungu ana upendeleo? Mungu hana upendeleo. Tena tushukuru kwamba sisi tuko kwenye majira ya neema. Kwenye majira ya neema, hasira ya Mungu huwa haishiki upesi kama ilivyokuwa nyakati za Agano la Kale, ambayo ilikuwa ni Mungu papo kwa papo. Ilikuwa ni papo kwa papo. Watu wanamsema Musa hapo hapo, anasema Musa, jitenge nao watu niwaangamize sasa hivi. Musa anaomba hapo hapo, anaanguka, anaomba pale pale, anamwagiza Haruni hapo hapo, cheteza, tie ubani, tie uvumba, weka moto madhabahuni, fanya maombi pale. Watu 14,700 papo kwa papo. Ndugu zangu, sisi tuko majira ya neema. Mungu ni wa huruma sana, lakini huruma yake ina ukomo. Mambo yanayoendelea hivi tulivyo hivi, Mungu hawezi kuachilia. Haiwezekani. Haiwezekani maovu yanafanyika namna hii, mpaka siku wengine wanarekodi kwenye video, wanarusha kwenye mitandao, watu wanaangalia, wanacheka, wanafanya kuwa ni agenda. Hatujui kwamba hayo ni maovu ambayo Mungu ameyazuilia na watu wanayashabikia. Mungu hawezi kunyamaza kimya. Na ndio maana wale ambao wamezama sana katika uovu, maana tulikuwa tunaona kwamba hey, wazungu bwana, hawa ni wazungu, wanajua wameendelea, hawa ni wasomi, wamesoma, wameendelea, wanajua kila kitu. Lakini ndio watu ambao wamezama na kuendelea sana vile vile katika uovu. Angalia inayotokea. Watu wana akili sana, watu wanafahamu sana, si wana fedha nyingi sana, si wana madaktari mabingwa wengi tu, si wana vituo vingi tu vya utafiti wa magonjwa na nini na kugundua dawa na machanjo na nini. Angalia leo wanakufa kweli kweli. Kwa kadiri tunavyofanya uovu ndivyo na Mungu atakavyoinuka juu yetu. Tuseme kwamba Mungu haoni. Mungu anaona. Sasa imefika mahali tunafanya kama Mungu hayupo. Hata sisi tulioko makanisani tena tumeokoka, na sisi tumefika mahali tunaona kama Mungu hayupo, tunaanza kufanya mambo ya duniani. Mungu amesema tusifuatishe mataifa wala tusifuatishe namna ya dunia hii, lakini na sisi tunaanza kuwafuatisha watu wasiookoka, na sisi tunaanza kufanya kama watu ambao hawajaokoka. Mimi nasema hivi, hatutapona. Mungu huyu tunayemwabudu, ndugu zangu, hatutakuwa salama.
Yaani hilo lazima tujue. Ikiwa tutafanya, tufanye hali tukijua kwamba Mungu hatanyamaza na tutapona. Biblia inasema hivi, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hatujali. Hatujali wokovu, hatujali neema ya Kristo, hatujui lolote lile. Tunajifanya na sisi ni watu tulioshindikana ndani ya kanisa, na sisi tumeshindikana. Hatutapona. Hatutapona. Usalama wetu, uzima wetu ni kujiepusha na maovu. Full stop. Haijalishi unaitwa mlokole, unaitwa mchungaji, unaitwa askofu, unaitwa mtume, nabii, sijui Mungu amekutumia, unafanya nini. Ikiwa tutaingia na sisi katika maovu, hatutapona. Tumeona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaacha watu wake kwa sababu ya maovu. Alikuwa anawatupa, anawaacha wanachukuliwa mateka. Mungu hawezi kututetea ikiwa sisi ni waovu. Hatari iliyoko ni kwamba sasa hivi dunia yote imeharibika. Wakati tulionao, uzinzi sasa ni kitu cha kawaida, uasherati ni kitu cha kawaida. Ndani ya kanisa watu wanafanya uasherati, wanafanya uzinzi. Ndani ya kanisa watu wanafanya udhalimu wote. Dunia imeharibika, kanisa limeharibika. Kama jinsi ambavyo dunia itashughulikiwa, kanisa litashughulikiwa namna hiyo hiyo. Ndugu yangu, unataka kupona? Mwavuli sio ulokole, mwavuli ni kuepukana na uovu. Jitenge na uovu. Hata ukiwa ndani ya kanisa hapa, unakuja mikesha, unaomba, unatoa sadaka, unafanya nini, lakini unauendea uovu kama mataifa, utashughulikiwa kama mataifa. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Yesu ametuletea wokovu. Yesu ametupa neema. Yesu ametupa uwezo wa kushinda dhambi. Hiyo ndio silaha yetu kubwa. Tumepewa uwezo wa kushinda dhambi. Tumepewa uwezo wa kushinda tamaa, nguvu za tamaa za kidunia. Angalia Tito ili ujue wokovu maana yake nini. Kitabu kile cha Tito sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 12. Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo tukiruhusu mambo ya dunia yaingie ndani ya kanisa, tumekwisha. Warumi 12. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii. Mtu uliyeokoka usiifuatishe namna ya dunia hii, maana dunia hii haijakaa katika mapenzi ya Mungu. Hii dunia imo katika uweza wa yule shetani mwovu. Lakini wewe mtu wa Mungu, jitenge na dunia. Biblia inasema kwamba ukiwa rafiki wa dunia Umekuwa adui yake Mungu. Jitenge na watu wa dunia, jitenge na mambo ya dunia. Hayo ndiyo yanayokuondolea wewe uwezo na nguvu za kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kujichanganya changanya na watu ambao hawajaokoka na kufanya mambo yao na kuingia kwenye shughuli zao. Lazima wewe nawe maroho hayo yatakuingia. Utaanza kuipenda dunia, utaanza kufanya kama watu wa dunia. Matokeo yake yatakuwa ni machukizo, machukizo, maovu. Mungu amesema tujitenge na mataifa. Angalia Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Yakobo sura ile ya 4 na mstari ule 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Kila atakayekuwa rafiki wa dunia anakuwa adui wa nani? Anakuwa adui wa nani? Ndio maana mtu wa Mungu, jichunge sana. Dunia imeharibika. Dhambi haitwi dhambi tena, inapewa majina mengine ya kufanya jambo hilo lionekane kwamba ni jema, wakati ni uovu. Wakati ni uovu. Ukitamka majina yaliyo kwenye Biblia watakwambia wewe unatamka matusi. Lakini Mungu ambaye hakutaka wanadamu tuwe na udhuru, alafu kusema mbona haikuandikwa, mbona sikuelewa? Uzinzi umeandikwa ni uzinzi, uasherati umetajwa kwamba usherati, ufiraji umetajwa kwamba ni ufiraji, ulawiti umetajwa kwamba ni ulawiti, moja kwa moja. Lakini majina hayatumiki. Wao wamebrand majina mengine ili ionekane kwamba ni kitu cha kawaida tu. Na leo ufiraji na ulawiti inaonekana ni kitu cha kawaida tu. Ni uovu ambao ulimfanya Mungu atume malaika Sodoma na Gomora. Na walipofika kule wakathibitisha ndivyo ilivyo, wakashusha moto na kiberiti. Leo ulimwengu huu, dunia hii iliyoharibika zaidi ya Sodoma na Gomora, maana wanafanyiwa hivyo hata watoto wadogo leo, watoto wa shule leo wanaharibiwa. Tena watoto wengine ni wadogo kabisa wanaharibiwa. Alafu tunadhani kwamba Mungu ambaye mambo yote yanakuwa wazi mbele zake, hakuna kinachofichika mbele zake, vyote vinakuwa utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu, atanyamaza kimya. Mungu ni wa rehema sana. Mimi nasema hivi, hasira ya Mungu ingeshuka kweli kweli kama ilivyoshuka katikati ya wana wa Israeli, ambao kwa dakika chache tauni iliondoka na watu 14,700. Hasira ile ingeshuka leo, watu ambao wangebakia wangekuwa wachache sana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini bado Mungu, kwa sababu ni wakati wa rehema, ni kipindi cha rehema hiki, yani amefanya kwa mbali sana, kwa mbali sana, lakini bado watu hawajastuka. Oh, ninakuomba leo ustuke. Ninakuomba leo ustuke. Hii hali inayoendelea si ya kawaida, ni kwa sababu dunia imeharibika, dhuluma imezidi duniani. Mungu huwa hawezi kukaa kimya. Amesema kumbukeni mambo ya zamani. Tunapokumbuka mambo ya zamani, huyu ndio Mungu ambaye tunaona kwamba aliachilia tauni. Ndio Mungu ambaye tunaona aliachilia gharika, akasema nimeghairi, ninaghairi. Kwa nini nimemfanya mwanadamu? Ninafuta wanadamu wote, nimeghairi. Alafu nadhani kwamba sisi tutakuwa exception. Sisi wanadamu tu kama wale waliotangulia. Tuna nini cha ziada? Dunia hii Biblia inasema kwamba ni dunia tayari iliyo mbovu. Unaelewa? Ni dunia ambayo tayari ni mbovu, imeharibika, haina jema, haina mema. Mambo yanayofanyika ni udhalimu, ni maovu, ni machukizo, ni dhambi. Watu hawamtaki Mungu, wanamkataa Mungu wazi wazi, wanamkataa Yesu wazi wazi.
Na Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu ambaye anamkataa Kristo. Mtu huyo amelaaniwa. Leo kuna watu ambao wamelaaniwa, wenye laana juu ya uso wa nchi ni wengi. Mungu atakuwaje radhi na maisha yetu haya? Hebu jaribu kuwaza hivi, tujue tunaishi kwa neema tu. Tunaishi tu kwa neema zake. Tunaishi tu kwa huruma zake Mungu. Kama Mungu huyu angaliinuka kama alivyokuwa ameinuka wakati wa Agano la Kale, mimi nasema sijui ingekuwaje. Lakini lazima tujue kwamba Mungu anakasirika. Tusidhani kwamba hivi tunapoingia tunafanya uovu, tunatoka, tunafanya hivi, tunafanya hivi, kwamba labda Mungu hatuoni au huyu Mungu anafurahia. La hasha. Biblia inasema kwamba alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Ikiwa unalitaja jina la Bwana kwamba Yesu ni Bwana, acha uovu. Lakini sio hilo tu. Huyu Mungu ni Mungu wa rehema sana. Tuko kwenye kipindi cha neema, majira ya neema. Ndio maana hata sasa awaye yeyote yule akimjia Mungu na kusema Bwana nisamehe, ninatubu, ninaghairi, Mungu umeniona, umeuona uovu wangu, tena hata sasa Bwana ni kwa rehema zako tu, maana kama ungaliinuka juu yangu ungalinipatiliza. Yeye alikuwa anapatiliza nyakati hizo wana uovu wao, kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne alikuwa anapatiliza. Lakini wakati tulio nao bado Bwana anasema na sisi, bado Bwana anasema na wewe, bado Bwana anasema na roho yako, bado Bwana anasema na nafsi yako. Mungu ajabu sana. Angalia Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20. Isaya 1 mstari wa 18 mpaka 20. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu hata sasa bado anasamehe. Wewe unalisikia neno hili, iwe ni kwa njia ya mtandao, mahali popote pale, Bwana amelileta neno hili kutukumbusha. Na Mungu wakati wowote ule huwa hafanyi jambo bila kwanza kunena na watu. Ndio kawaida, huwa anatuma nabii wake, anatuma watumishi wake, atawatuma watu wake wanene kwanza na watu, wapeleke habari kwanza kwa watu. Ikiwa watu wale watazidi kufanya shingo zao kuwa ngumu, sasa yeye atakapoinuka nafasi hiyo itakuwa haiko tena. Hata nyakati hizo sio kwamba Mungu alikuwa anainuka tu, alikuwa ananena nao mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini Biblia inasema kwamba walizifanya shingo zao kuwa ngumu. Leo pia Mungu anaponena na sisi, wewe unajijua, na Mungu mwenye mambo yetu anajua, yako wazi mbele zake. Ukiifanya shingo yako kuwa ngumu, itavunjika ghafla, hutapata dawa, itakuwa too late. Lakini ni heri wakati huu ukaisikia sauti ambayo Mungu anaituma kwako, utengeneze mambo yako kabla Mungu hajainuka katika hasira yake, wala tusipate nafasi ya Tubie uovu wetu. Yeye anasema ikiwa mtu mbaya ataghairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda, huyu Mungu ni Mungu anayesamehe. Ezekiel 18 mstari wa 21 mpaka 23. Ezekiel 18 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 23. Lakini mtu mbaya, mtu mwovu, mtu mwenye dhambi, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hatakufa. Huyu ni Mungu anasema ataishi, hatakufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuacha njia yake akaishi? Mungu anasema ni heri kama leo tutagairi na kuziacha njia zetu mbaya tupate kuishi. Kinyume cha hapo, huyu ni Mungu mwenye hasira. Ana hasira. Anapoinuka hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia upanga wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia upanga wake. Na hata nyakati hizo za kina Musa, tauni ilizuiliwa kwa toba. Kwa toba. Musa alianguka kifudifudi, akaanza kuomba na kumsihi Bwana aweze kuwarehemu watu wake, aweze kusamehe. Ni Mungu anayesamehe. Mungu aliposamehe, na tauni ikawa imezuiwa. Tauni inaweza kuzuiwa, lakini tauni inazuiwa kwa toba. Wewe ambaye Mungu amekusudia ulisikie neno hili siku ya leo, jihoji mwenyewe. Je, hujapotelea katika ulimwengu huu na dunia hii iliyojaa udhalimu na dhambi na maovu yamejaribu kupewa majina yanayopendeza? Tengeneza na Mungu. Tengeneza na Mungu. Ili malaika watakapokuja Sodoma na Gomora wakutane na Lutu mwenye haki. Malaika watakapokuja waliotumwa kuleta uharibifu wakutane na mtu mwenye haki anayestahili kuishi wala asife. Tengeneza na Bwana. Kumbuka mambo ya zamani. Sisi hatuna tofauti na hao waliotutangulia. Mungu wa rehema anasema mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda ataishi, hatakufa. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.